Na wote wanaambiwa kwamba wanazikwa within 72 hours. Haiwezi kuwa. Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno, they compromised the report, na hatujaambiwa mpaka leo hii kwa nini yule General Ogolla alikufa. Sasa tunaambiwa in 2027, by the time tunafika 2027, yule mkubwa wa jeshi anapangwa atoke kwa kabila yake yeye mwenyewe. Leo hii Rais William Ruto ako kule Western Region, anasema anazindua miradi, but we want to ask President William Ruto, kabla uzindue zile miradi za kule Western Region leo, tungependa utuambie mtoto wetu Cyrus Jirongo alikufa aje? Aligongwa na basi ambaye mpaka leo hatujaambiwa hiyo basi ni nani, hata mtu mmoja hajajitokeza. And I want to say here, party leader wetu, kwa niaba ya familia ya Jirongo, kwamba 2 weeks before Jirongo alikufa, alikuwa amesign consent ya ile shamba ya Ruai. So we want to ask the president, you must be accountable. Hauwezi kuwa unachukua viongozi wetu wanaenda na unawazika within 72 hours. Mpaka leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo. Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege, nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote, mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto. Ama si hivyo, mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni sana.
Thank you very much, Deputy Party Leader wetu. Hata sisi tunajikaza, uzuri Nyandarua ni karibu, tunajikaza tu na magari na tutafika na Mungu atatusaidia. Andũ a Kiambu ithuĩ tũkwenda gũkinyia hau nĩgetha twĩte atongoria arĩa angĩ. Njikarĩte haha ndeciria na no nyende ndĩmwĩre, ona mũngĩaga gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma William Ruto ainũke, mũngĩaga ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ngoro cianyu ciororoe tũingate William Ruto, hangĩkorwo he mũndũ ũmwe ũtarĩ ũraitĩkania na rĩtana ritũ rĩa kũingata William Ruto, o ũndũ wa gwĩciria na ngoro cianyu atĩ mũndũ ũcio angĩcoka no anjite na ite Karũngo wa Thang'wa na ite Rigathĩ wa Gachagua, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu ma ya Ngai mwĩtĩkĩre mũtikanacokie mũndũ ũcio. Tondũ nĩ mwamenya twĩna ciana nini na nĩ hĩndĩ matũrarera, nĩ muona twana twa mũthuri ũyũ, na mũndũ ũcio nĩ no wega nĩ atĩ tũrerirwo tũgaitwo na order, mũgathe ambĩrĩrwo na niĩ njokwo, acoke Karũngo. Rĩu andũ moke mebangĩte ũguo nginya ũkinyĩrwo ngogoyo nĩgetha tũke tũitĩtwo ithuothe. Rĩu mũgĩtũhonokie nĩgetha tũtikanagĩitwo nĩ mũndũ ũcio. Tutafikisha hapo. Andũ a Kiambu nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Atumia nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Na mbere ya twamũkĩrĩte mũtongoria witũ, wacha nione wafanyakazi wa bunge ambao wako hapa, kutoka kwa ofisi ya senator, kutoka kwa Senate ya bunge ya Kenya National Assembly ambao wako hapa, Sergeant at Arms wako wengi sana. Tumewatambua sana. Thank you very much for finding time to come and be with us on Monday, na tumeshukuru sana. Atumia mwĩkuo? Nĩ mwĩ twamũkĩre mũtongoria witũ? Mũthamaki amũkagĩrwo na cigana? Cigana? Kwaya nĩ mwĩharĩirie? Reke tũigue kana nĩ mũrenda kwarĩrio nĩ mũtongoria. Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano kũrĩkia. Amũkĩrai mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua.
Thank you.
Please be seated. Tafadhali tuketi. Reverend Fathers, the family of Thang'wa, akiwemo Senator wetu Karungo, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, senators and members of parliament, familia na kila mtu ambaye amefika. Andũ aitũ mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asanteni sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya my family and our people to say pole kwa hii familia. Nilikuwa nyumbani kwa sababu ya kupumzika kwa Mama Lucia Wangui. I want to say pole kwa watu ya Mitahato na watu ya Githunguri and the family. This is a great woman. Tumesikiza historia yake ambaye ni ya kuvutia sana na ni ya kufurahisha sana. Mosu kazi yake tunaiona, kusomesha watoto hawa 13 na kuwalea vizuri. Pia mimi sikupata nafasi ya kupatana na mama, lakini nimefanya kazi na Karungo wa Thang'wa, na kwa hivyo mimi nina thibitisho kamili ya kwamba huyu mama alikuwa kiongozi wa maana, kwa sababu amezaa na kumlea kiongozi wetu. Ngima yumagaku, ngima yumagaku. Kwa hivyo Senator Karungo, we came to say pole and we are very much together. We are praying for you. Take heart, and as a family you stay together. Mwendane na muikare mwi hamwe ta family, tondu ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Mimi nataka nimshukuru huyu mama kama amepumzika kwa niaba ya jamii yetu. On behalf of our community, I want to give special thanks to Mama Lucia amelala hapa, because she gave birth to and brought up a great leader. Senator Karungo wa Thang'wa nĩ gĩtungati gitũ kĩa nyũmba itũ, na nĩ ngenaga mũno nĩwe na ngetĩa mũno atĩ rĩrĩa atongoria othe a Kiambu Kiambu ng'ima no Karungo atigirwo arũngiĩ ũguo akĩrũgama na andũ a Kiambu. I am very proud of Thang'wa. Sometimes I worry kama Karungo alinunuliwa kama akina Ichung'wa na wengine, tungefanya nini Kiambu? He is the only for the people of Kiambu. Aya angĩ othe nĩ matwendirie makĩhang'ĩra nda ciao. Agĩtigwo arĩ wi wenda kũria na gĩtĩo mwanake ũyũ atirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo na mwĩtĩkĩre andũ a Kiambu, mwĩtĩkĩre agaceraga naniĩ tukahũrana na mũndũ ũyũ tũgĩcaragia ũthamaki na inyuĩ mũkamũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ. Na inyuĩ kahinda gagĩkinya rĩ, mwaka ũyũ ũroka rĩ, nĩ mũtigwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ mũtiraigua twĩna operation ĩrĩa twabagia, eh? Mama Keki, Mama Keki, Ichung'wa, Kahangara, Mama Cukuru, Alice Ng'ang'a, Oiburi, eh? Wa mishahara. Eh? Ate? Kinara. Eh? Turauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu, no tũkorwo twĩna mũtino mũnene mũno. Ngai atũhe mweke wa gũthambia Kiambu, tũcarie atongoria ega a kũrũgama na andũ a Kiambu, a kũrũgama na rũrĩrĩ. Ihinda rĩu mũhetwo nĩ Ngai na kanya kau mwage kũrĩrutithia wĩra. Andũ acio othe mũngĩtĩkĩra mũkiumagaria Kasongo, mũmaumagarie hamwe. Atĩ nyoka na kĩ? O nĩguo mũrauga.
Atĩ tũrage nyoka hamwe na kĩ? Ĩni macoke macinwo. Tondũ matumbĩ no ũngĩaga gũcina no gũke tũcoka tũngĩ tũnini tũke tũkũrĩe. Katiguo? Nĩ mũgũgĩkwo andũ a Kiambu? Nimeona msaliti moja ametoka hapa Gatundu South ambaye ni mtu ya Kasongo. Alikuwa zamani anajiita kijaba ya Ruriri, lakini ni msaliti. Lakini ameongea vizuri. Amesema ukweli ni kwamba mlima yote wabunge wote watachaguliwa ni ya DCP. Hiyo he is right. Lakini akasema ati wakichaguliwa Kasongo atawanunua. Wacha nikuambie wewe msaliti, Kasongo hatawanunua kwa sababu hata kuweko atakuwa Sugoi. Si ndio? Namba 2, wale viongozi ambao watachaguliwa wakati huu na watu ya mlima hawezi kuwa wasaliti. Murore andu murore wega, murore mumurike mundu urenda giti mukoria atiri, nu mui ithe ri nu nyina ri no achwae kana wa ngirudi eh muciĩ wao ri nĩ kwarĩ ngati ona ĩmwe nĩ arĩ thakame ga gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ mũkũmarora. Yeah. Na mimi nipeane free advice. Nimeona mheshimiwa Kawa Walidi hapa. Wewe toka kwa Kasongo. Usipotoka utakuwa na shida. Si ndio? Sio ni ukweli? Ukiwa hapo utapata shida. Kwa sababu hao wananchi hawataki hiyo maneno. I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga. Tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua Kasongo na watu yake wamejua anaenda nyuma. Na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamwanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi milioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Kasongo baba naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambaye wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche. Mupige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp. Mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo. Inapotea. Aendelee kukasirika. Neguo.
Because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time. Ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata. Ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapo akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo nasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima. Mkipata nafasi muombee William Ruto. Awache uongo. Ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka. Akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea. And we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Adha Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andu a Githunguri, mundu ucio mangicoka inyuĩ nginya Githunguri ndĩire ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ Kamagũ ĩrĩa ĩrĩ kĩ? Ndiũĩ hawa mũhĩa. Lete microphone hapo auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo.
Ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩ mũrĩonete, nĩ mũrĩonete. Andũ a Gĩthũngũri, nĩ ndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ, kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩho mũrĩ na ithuĩ, mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ tũrathondekire rwĩmbo na aheshimiwa aya. Ukai aheshimiwa, ndio kujeni waheshimiwa, ukai aheshimiwa, nigetha tũine rĩu, nigetha njĩte aheshimiwa. City karwĩmbo karĩa rĩu ndĩrenda inyuothe rĩu muonio nĩ aheshimiwa nigetha mũinage. Wapi city? Leta microphone hapo, patia city. Wapi city?
Kuja nyuma.
Haya.
Unajua hiyo?
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Ngũtũra njambagia
Ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga
Tacokera hau, tacokera hau.
Ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamuma.
Asante, thank you, thank you, thank you.
Magakururĩra.
Nĩ mwanyita hau?
Mũgakururĩra.
Eh? Nĩ mwanyita hau? Ũguo nĩguo mũkwenda timu ĩno yakwa ĩkage? Ĩni. Mũno mũno hamwe na arĩa maumaga thutha. Wacha tumkaribishe our cousin the Honorable Eugene Wamalwa akuje atoe rambirambi na aseme machache, alafu akimaliza ndio tumwalike Stephen Kalonzo Musyoka.
Andũ a Mitihadi, andũ a Githunguri, Ngai no mwega na inda ciothe mulembe. Asanteni sana kunipa nafasi nilete rambirambi zangu na za familia yangu na timu yetu ya DAP Kenya kwa ndugu yetu Senator Thang'wa na familia yake na Father Michael na all the Reverend Fathers who are here today. Nikiwa Mkristo Mkatoliki lazima niseme ni heshima kubwa sana kanisa la mama, kanisa Katoliki limefanya siku ya leo hawa mafadha wote kuwa hapa. Inaonyesha ya kwamba mama alikuwa Mkatoliki ambaye aliheshimika na alipendwa sana. Tunasema pole kwa familia, lakini pia tunasema hongera kwa mama, sababu tumesikia mama alikuwa mama wa senator, tena mama alikuwa mama wa father. Sio rahisi familia kutoa padri kumtumikia Mungu, na tunasikia mama na mzee Stephen walitaka wao pia watumikie kanisa Katoliki, lakini wakati mzee alikutana na mama, hiyo ajenda ikabadilika. You know, Senator, nilikuwa sijakwambia hii siri.
Nami pia nilikuwa na mpango huo wa kuwa father wa Katoliki. Nilikuwa naona hao mafadha siku ya Jumapili wakati wa ibada wanaletewa vitu vizuri sana, michele, unga ya chapati, na nilikuwa napenda chapo sana. Kasema hawa father wanakula vizuri, ningependa niwe father siku moja. Bahati mbaya nami pia nikakutana na mke wangu anaitwa Lucia, pia hiyo network ikapotea. So hivyo tunapongeza Father Michael na pia upande wetu kama team ya One Term. Tukija Kiambu County leo tukishukuru mama na familia hii, twataka tushukuru watu wa Kiambu County kwa kutupa one of the greatest leaders we have in our team, kiongozi ambaye kama timu ya One Term tunamtegemea, naye anaitwa Senator Thang'wa. Tumesikia rafiki yangu Moses Kuria anasema eti hao wanaweza nunua mtu yeyote, hata wana DCP, hata wabunge wengine watanunua, lakini we have leaders kama Thang'wa, leaders of integrity, ambao wameonyesha ya kwamba hawawezi nunuliwa na pesa ya Kasongo. These are the kind of leaders that we want. Na sio yeye tu, hawa kina Methu kule Nyandarua, tuko na team kina Nyuthu kule na wengine. So today, even as we come as partners of DCP under the leadership of our brother Rigathi Gachagua, we come to express our gratitude and confidence in the senator of Kiambu County. Ingawa tunasema pole, we wish you well, my brother, because we see your star rising. Uende hata beyond being senator wa county hii, sababu we see that potential in you. Father James akihubiri hapa alisema alikuwa hapa Kiambu County, alikuwa baba paroko hapa, si alisema alikuwa one term, ndio akaenda kule Nairobi. Sisi tukisema twataka Ruto akuwe one term, leo akiwa kule kwetu Western ako anasema eti sisi hatuna ajenda, eti upinzani hatuna akili, hatuna sera, ati tuachane na yeye. President Ruto, want to tell you today, we cannot shift our focus from you because you are the problem Kenya is facing. Kuna one author who wrote a book, he was called Leo Tolstoy, na akasema how much land is enough for one man. Mtu mmoja akapewa siku nzima atembee nchi yote ahesabu ile shamba angependa apewe, na alianza asubuhi saa 12 akatembea, ekari hazitoshi, akaenda hazitoshi, akaenda mpaka saa 10 jua lilipotua, akaanza mbio sasa. Kufika saa 12 yule jamaa alianguka chini, damu ikamtoka kwa masikio, ikamtoka hata kwa mapua, akafa. Alipozikwa wakahesabu 4 by 6 na wakasema that is the much land a man needs. Lakini we have a president ambaye ile tamaa ako nayo ya mali ya shamba, na sasa tumeanza kuwa convinced ya kwamba Ruto has realized this one term issue we've been talking about, he is actually going to be a one term president. So in 5 years, William Ruto wants to be richer than Kenyatta Jomo aliyekuwa president 15 years, than Uhuru Kenyatta alikuwa president 10 years. So anataka the Kenyattas after 30, 25 years, na the Mois after 24 years. He wants to do all this in one term of 5 years. That is why mkisikia yale Riggy G amesema, msifikirie ni mzaha. Tunaona zile footsteps kama za yule jamaa alikuwa anaitwa Pahom. Alitembea kila pahali. Tumekuwa sekta ya uchukuzi. Jomo Kenyatta International Airport tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule, anarudisha Adani. There is a new company called DAR ambayo ako anarudisha Adani.